Oya wewe.
Ah ah.
Inanuka?
Ah ah.
Oya angalia.
Chuma mtende. Ati wa chuma chuma nane. Ati wa chuma chuma nane. Chuma nane wa chuma uchumi mtende. Mwarabu mwenye hana wa chuma maruhani mwenye hana wa chuma nane chuma nane wa chuma uchumi mtende. Mwarabu mwenye hana nane chuma nane wa chuma uchumi mtende. Mwarabu wa chuma uchumi mtende. Maruhani mwenye wa chuma uchumi mtende. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu kwa Kumbakumba. Kwa Malkia Kumbakumba.
Asante sana. Asante Malkia.
Karibu sana.
Asante sana.
Futa mikono yako. Alafu kaa vizuri. Kaa vizuri uko kwenye himaya yangu, kaa vizuri.
Kitaje, kitaje mtaje.
Kaa vizuri, kaa kama mimi. Haya, futa mikono. Shida yako nimeiona. Shajua umekuja kwa ajili ya wapangaji wako.
Tawile. Tawile.
Nataka tuwafanye nini?
Hapo umeongea amana. Yaani mimi wapangaji wangu nataka kila ninachokiongea wanisikilize. Kila ninachowaambia wasibishe kila kitu waongee. Yaani mimi na mambo mengi. Ila sasa nakueleza kwanza haya. Kwanza wapangaji wangu na huyu mkorofi anaitwa Mgaigai. Mgaigai bwana hanilipi kodi. Ana huu mwezi wa 6 sasa hivi hajalipa kodi. Sasa mimi nataka aondoke. Sio afe, aondoke, ahame. Ahame bila imani, mkorofi, ahame bila matatizo yote, bila kunikorofisha, bila kufanya nini. Sio, unanielewa mganga?
Nimekuelewa.
Ehe.
Hili jambo dogo sana kwa mganga Kumbakumba. Limeisha.
Sasa kuhusu wapangaji wangu, watafute wanavyotafuta, lakini hela wasizione zije kwangu. Yaani hela wao wasizione kabisa. Wakitafuta hela yote inakuja kwangu. Alafu sasa katika wapangaji wangu hiyo ni mmoja. Alafu jingine sasa, kuna binti ananisumbua sana. Mimi ninampenda lakini hataki. Kila nikikutana naye, nikiongea naye, anaingia anatoka, anaingia. Sasa nataka aingie ajae kabisa.
Wewe unataka kuoa au unataka upite naye tu?
Yaani itakalowezekana, ikiwezekana nipite naye, kama amejaa vizuri nikimuelewa, naweza nikamuoa.
Haya, imeisha. Unataka ajae kabisa au huyu unamjaza?
Ajae kabisa. Ni nimiliki
Namjaza. Namjaza. Kwa hiyo unataka nimjaze kabisa?
kabisa.
Huyu namjaza tena, huyu atajaa.
Sana.
Huyu imeisha.
Nitashukuru sana.
Huyu anajaa.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Hili jambo dogo sana kwa mganga Kumbakumba limeisha. Kuna dawa nitakupa, lakini kabla sijakupa dawa utoe kwanza kwa mkoba.
Sawa.
Weka hapa. Sogea huku. Kaa vizuri. Shika hii dawa. Fika pale uwanjani kwako, anza kuimwaga ili wapangaji wako ukikaa nao kikao, kila Unachoongea wakusikilize, mtu asikuone. Sawa?
Sawa sawa.
Fanya hivyo.
Naweza kuondoka?
Inawezekana. Watu wachuma chuma inane inane wachuma wala
Wow. Vipi shoga yangu?
Poa, za siku
nzuri shoga yangu.
Kweli milima haikutani, binadamu hukutana.
Mbona hupatikani?
Shoga yangu, lakini mimi mwenzako na matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani?
Shoga yangu, shangazi yangu hii wiki ya pili hajapatikana. Yaani tumeshamtafuta kila kona, hapatikani. Alafu mimi ninachokuwa na hofu nacho, shangazi yangu yule ana tabia ya kukabaka, yaani ana tabia ya uhuni. Yaani tumemtafuta kila kona, haonekani wala hapatikani. Yaani ninashindwa hata sijui nifanyaje. Yaani kiukweli hata sielewi nifanye nini.
Hapo polisi umeenda?
Sijaenda.
Na hujaenda kutangaza sehemu yoyote?
Sijaenda tu, niliambia tu ndugu zangu tumemtafuta bado hatujamuona.
Hilo tatizo shoga yangu.
Sasa tunafanyaje?
Tena mimi kuna kitu nataka nikushauri kama hutojali. Ila shoga yangu wewe na imani. Au tuje kwa mtaalamu. Tukamwangalie.
Mtaalamu?
Twende kwa mganga.
Sawa. Kama hutojali, lakini mimi waganga wangu siwaelewi, wengi waongo.
Shogangu, mimi na mganga wangu. Huyo mganga kiboko.
We.
Yaani hata kuniona kwangu hivi ni huyo mganga.
Ndio maana umependeza.
Shogangu. Sasa hivi kuna mambo ya kusema ngoja nikae nishukuru Mungu. Kaa chini ushukuru Mungu. Mungu anasema jisaidie na yeye atakusaidia shoga yangu. Upo?
Basi mimi naomba unipeleke. Mimi nataka kujua shangazi yangu alipo. Kama unaweza, naomba unipeleke.
Basi tufanye kesho.
Basi sawa.
Poa.
Poa.
Poa shoga yangu, lakini usikasirike.
Asante.
Nzese Kariakoo. Nzese.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, maisha ya mtaa sio lele.
Vipi?
Poa, mambo.
Poa, kwema.
Vipi?
Mbona cheka cheka unamchekea nani?
Naye wewe unajua hata kubembelezwa.
Mimi naweza yote tulikubaliana nini? Nipe sababu ya kutokuja nyumbani.
Jamani, mimi si nilikuwa busy na mambo yangu.
Ulikuwa busy na mambo yako, kwa bora usije nyumbani.
Hamna, kazi zimenibana.
Sikiliza, yaani mimi kuna mambo yashanivuruga kichwani kwangu mengi, afu na ukizidi kunivuruga nitaona sio. Umenielewa?
Mambo gani unashinda kunishirikisha?
Au ni private kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sina nilikwambia hapa.
Ndio hivyo mume wangu.
Okay, poa, haina shida. Niambie.
Poa, alafu nimesahau. Unajua leo kuna kijana nimekutana naye ila kama muuni.
Kakutongoza.
Aka hajanitongoza ila ameniwekea vitisho hivyo. Kuna mama alikuwa anamuulizia. Unajua mama yupi? Yule alonibia siku ile.
Wewe unajuana nayo vijana?
Nijua nina hivi vipi na nimekutana naye njiani.
Sasa nakuulizaje afu mtu ambaye hujuani naye?
Ameniulizia tu, ameniona akaniulizia, akanionyesha picha huyu vipi? Maana yule kaka muuni. Au vipi? Huyu mtu unamjua? Nikasema mimi simjui, lakini yule ni yule mama ambaye aliniibia siku ile.
Baada hapo ndio mada gani?
Basi kanitisha tisha, nikwambia hapo kaondoka.
Wewe utakuja baadaye.
Ndio nitakuja baadaye.
Usipokuja
Jamani, si nakwambia nitakuja.
wewe sikia, kama usipokuja mimi nitakuwa basi ujue. Kwa sababu kichwani kuna mambo mengi nahitaji tulizo lako, unaelewa sijui. Kwa usipokuja mimi na usishangae mahusiano yamekata ghafla, usije kuanza kusema au siku na nini na nishakwambia ukweli. Sawa?
Ah, nimekuelewa.
Poa, baadaye.
Ati wachuma chuma nane chuma nane wachuma uchume mtende Mwarabu mwenye hana hungu wachuma uchuma chuma chuma nane chuma nane wachuma uchume mtende Mwarabu mwenye hana hungu wachuma uchume mtende Maruhani mwenye hana hungu wachuma uchume mtende Mwarabu mwenye hana hungu wachuma uchume mtende Maruhani mwenye hana hungu wachuma uchume mtende. Karibu. Karibu, usiogope, karibu. Karibu ukae. Unaogopa? Karibu hapa kwa kumbakumba, usiogope. Shika, usiogope. Shika kitambaa. Usiogope, shika. Shika, usiogope. Futa mikono. Futa mikono yako, usiogope. Shida yako nishaijua.
Mganga, naomba unisaidie, ndugu yangu ana wiki ya pili hajaja nyumbani na sijui yuko wapi mganga. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa, sijui kama yuko hai au amekufa. Mganga, naomba unisaidie please mganga.
Hey, ndugu yako huyu? Mbona sielewi? Huyu ndugu yako?
Ndio mganga, naomba nimuone kama ndo yeye.
Uruhusiwi kumuona, utakuwa kipofu. Kwa leo siwezi kukusaidia, tatizo lako ni kubwa sana. Nitakupa dawa ukamwage njia panda, usikosee masharti. Na ukimwaga hiyo dawa usije ukageuka nyuma. Ukigeuka nyuma ushaharibu masharti, ndugu yako hapatikani tena. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga, naomba unisaidie mganga.
Mimi ndo kumbakumba, utekeleze masharti.
Sawa mganga.
Narudia tena, ukigeuka nyuma ndugu yako umpati tena.
Mganga, nimekuelewa, nitafanya hivyo mganga.
Uelewe hilo.
Nitafanya hivyo mganga.
Nakupa dawa, umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Shika hiki kibuyu, puliza mara tatu kwa ajili ya kumlinda ndugu yako. Puliza, usiogope. Nuia kila kitu kwa ajili ya ndugu yako. Meisha wakifungua mkoba. Hapana, weka sarafu. Nataka sarafu. Hapa nakupa dawa, usiogope. Kama nilivyokuambia, tekeleza masharti yangu, usije ukageuka nyuma. Hiyo dawa kamwage njia panda. Kama nilivyokuambia. Mimi ndo kumba kumba. Unaweza ukaondoka. Ati wa chuma chuma nane chuma nane wa chuma uchume mtende, Mwarabu mwenye hana hondo, wa chuma uchume mtende, maruhani mwenye hana hondo, wa chuma uchume mtende.
Oya wewe, oya. Unawanga mchana mchana. Oya wewe simama wewe, mbona kama hivyo? We sister. We kinega, kuba babako unafanya nini hapa?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, Maisha ya mtaa sio lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi kijana.